Vitu kama hivi ndo vitu ambavyo vimeshusha thamani ya tuzo za Grammy. Unajua tuzo ziko nyingi sana, lakini why Grammy was iconic? Unahisi kwa nini Grammy was iconic back in the days? Nazungumzia sio sasa hivi. Back in the days msanii alikuwa akishinda Grammy,
Kwanza mchakato wa kupata nomination ilikuwa ni mgumu.
yani ilikuwa noma. Like
Ili ya ziliheshimika kwanza kupata nomination ilikuwa ngumu, lakini pili wao wamekuwa na categories nyingi kuliko tuzo zingine, kwa hivyo inawafanya ndio maana wanatambulika kama tuzo mama cause wana most categories. Lakini pia kuweza kushinda ilikuwa ni mchakato mgumu sana.
that is true.
Kwa hiyo mtu akishinda Grammy ni kwamba unakuwa umepita kwa wale music critics na watu ambao yani ni wadau kwamba wewe sasa tumekupitisha.
Kabisa.
Ndio maana zilikuwa zina heshima. Though hapa katikati haijaonekana hivyo.
Kabisa. Na sio Grammy tu, kuna BET, the MTVs, ni tuzo ambazo zilikuwa zinaonekana ukipata you're somebody.
VMAs, EMAs.
Lakini sasa hivi you expect the unexpected.
Ndio maana wa Nigeria waga wana react sana.
Hey, you expect the mimi and
Kwa sababu pengine mchezo wanaujua, alafu wanaona kabisa kwamba dalili zilikuwa ziko hivi, hapo baadaye wanaona dakika za mwishoni
na nyie
Na
mchezo mbadilika.
fuatilieni,
wa Nigeria kwa kutoa mkwanja unawajua.
Ah, we unawajua.
na nikwambie kitu, fuatilia. Ukitaka kujua kwamba kuna a lot of dirty work ambayo inafanyika kwenye music industry, tizama Oscars. Oscars bado ziko on top. Umeelewa? Kutokana na maybe corruption ipo, lakini not to that extent. Yani kuna mtu anapata tuzo na baki
Wanasimamia sana misingi.
Hata huyu.
na huyu. Lakini with Oscars, mtu ambaye akishinda Oscar, wao wenyewe kwanza actress and actors wanasema kabisa kwamba yani mimi my dream ni kupata an Oscar, kwa sababu tayari ni tuzo ambazo zina thamani hiyo on top.
Misingi iko pale. Yeah.
It is what it is.
I think Grammy should do some. Watakuwa
Na
Ain't nothing they gonna do.
wachane na haya mambo.
Jay-Z alivyoachana wasn't wrong at all.
Na sio Jay tu, yani watu wengi sana wamekuwa wakiongea kuhusiana na hiyo. Yani wasanii wengi, yani kama unafuatilia
Sasa je, amekuwa na wachana wakati hata mara nyingi pia stories za Beyonce zimekuwa zinaingia mara nyingi sana jamani.
sasa wanasema ile, wanasema kuuma na kupuliza.
Ah, okay.
Ehe.
Unajua sasa
Maana akiwa na wachana na yeye mwenyewe anahusika.
Unajua ni hivi, tukitoka kwenye public inaonekana hatuelewani. Tukikaa ndani tuna michezo yetu ambayo tunajua tunaicheza kwa full nyie.
Tunaelewana. Oh yeah.
Jay-Z aliongea vile ilikuwa inamuuma kwa sababu Beyonce hakuwahi kushinda tuzo ya best album.
Ya mke wake. Ya mke wake. Lakini kilichotokea next year.
Ilitoa ilishinda.
Baada ya umeelewa sasa point, eh?
Si ndo nasema?
Baada na hiyo pia alishinda category ya country music. Sio, unanielewa? Lakini initially Beyonce album yake ya Lemonade ilikuwa inastahili kupata tuzo ya best album kwenye Grammy.
Ah, ndo sasa ndo ilitakiwa.
That is well known.